Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa, na leo ni kubaya vile kunaendelea, maandamano yanaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini, haswa katika kaunti ile ya Nairobi, haswa eneo la Aga Khan na kule Mombasa. Lakini aliyekuwa jaji mkuu humu nchini David Kenani Maraga naye ameweza kujiunga na vijana wa Gen Z na Wakenya wote kwa ujumla kwa maandamano kwa kuandika ujumbe ambao unasema ya kwamba penye imefika wale ambao wamekuwa wametekwa nyara waachiliwe mara moja. Kabla niendelee, mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, nashukuru ikiwa wewe unatazama kanda hii kwa mara ya kwanza lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Waandamanaji siku ya leo ya Jumatatu waliweza kuanzisha maandamano kulalamikia utekaji nyara wa vijana wa Gen Z. Maandamano yakashika kasi katika kaunti ile ya Nairobi na kaunti ile ya Mombasa. Lakini aliyekuwa Jaji Mkuu David Kenani Maraga naye ameweza kujiunga kwa maandamano hayo kwa kuandika hivi. Amesema ya kwamba "I condemn the killing, torture and abductions and call for the immediate," skiza hapo, underline the word because tunafanya uchanganuzi, underline the word "immediate release of the youth still held unlawfully." Nitakuwa na tafsiri kwa lugha ya Kiswahili, wacha nimalize kusoma. Our politics must never again be this heartless and uncaring. Anasema ya kwamba analaumu mauaji, kusumbuliwa, utekaji nyara na kuomba wale ambao wametekwa nyara kuachiliwa mara moja, vijana wale waachiliwe ambao wametekwa nyara pasipokuwa na kufuatwa sheria, unlawfully, sheria haikufuatwa. Akasema our politics, ama kwa Kiswahili siasa zetu hazistahili kuwa na watu ambao hawana ubinadamu. Ujumbe huu ni wa David Maraga. Maraga aliendelea akisema ya kwamba this year has not been easy for many families, yaani mwaka huu haujakuwa rahisi kwa familia nyingi. The killing, maiming and abduction of young Kenyans put to serious test our institutions. It demands a moral response. If we are truly a people sworn to the sanctity of life and the dignity of every citizen, then we must stand bold in the truth of our constitution. Yaani lazima tusimame na kuheshimu sheria. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini Maraga ametoa ujumbe mzito na akatumia matamshi haya? Point number one. He understands the constitution which was promulgated in the year 2010. Yaani ni mtu mwenye anaelewa sheria, katiba ile iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, anaielewa kwa sababu kuna kipengele ambacho kinazungumzia mambo ya freedom of expression, uhuru wa kujieleza. Wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara ni kama walikuwa wanatoa ujumbe wao. Ikiwa walikuwa na makosa, wangetiwa mbaroni, wafikishwe mahakamani, wafunguliwe mashitaka, lakini sio Kutekwa nyara, hawajulikani waliko, na familia nyingi zinaendelea kupitia magumu kwa sababu hawajui watoto wao wako wapi. Na kulingana na ripoti ya KNCHR inasema ya kwamba tangu mwezi wa sita, wakati tulikuwa na maandamano ya vijana wa Gen Z, wakati walikuwa wanalalamikia Finance Bill ya 2024-2025, kufikia sasa watu 82 hawajulikani waliko ambao wanadaiwa kutekwa nyara. Lakini 29 now they are missing. Tumeona hawa majuzi waliweza kutekwa nyara kwa kudaiwa kusambaza ujumbe ambao ulikuwa unamdhalilisha kiongozi fulani serikalini. So Maraga amejiunga na Wakenya wengine wale ambao wako barabarani sasa hivi kuomba wale walitekwa nyara waachiliwe mara moja ili nao wakaweze kujiunga na familia zao. Tumefika wakati hatustahili kuzingatia siasa sana kuliko maisha ya binadamu. Najua Rais William Ruto alionyesha ishara ya kukomesha mambo ya utekaji nyara humu nchini, na aliweza kutangaza akasema, tutakomesha utekaji nyara. Lakini tangu siku ya Alhamisi wiki jana hatujaona hatua, Wakenya hawajaona hatua ambayo imechukuliwa wale waliotekwa nyara waweze kuachiliwa huru, kwa sababu tunaamini sisi wote rais wetu anaweza kutumia vitengo kuhakikisha kwamba wale ambao walitekwa nyara wamepatikana. DCI iko inaweza tumika ili kujua waliko na kuwasaidia. Maafisa wa polisi wako. Lakini kufikia sasa vijana wale ambao walitekwa nyara hawajulikani waliko. Ndio maana Maraga naye ameweka uzito na kusema ya kwamba ikiwa viongozi waliweza kuapishwa na kuingia afisini, wanastahili kutumia ile heshima ya kushughulikia Wakenya na katiba ile ambayo waliapa wakisema wataitumia ili kuleta uwazi katika taifa letu la Kenya. Ili tuzidi kuomba sana. Nimeona Wakenya ambao wako Australia waliweza kujitokeza barabarani wakiinua mapango yameandikwa Stop Abducting Kenyan Youths, yaani komesha kuwateka nyara vijana katika taifa letu la Kenya. Imebidi Kenya maandamano yameshika katika sehemu mbalimbali humu nchini na hata Australia. Wakenya wale wako pale waliweza kujitokeza na kuinua mapango ambayo yameandikwa Stop Abducting Kenyan Youths. Najua tumefika wakati kile ambacho kinaeleweka ni maandamano, kwa sababu kuna uwezekano wanasiasa kuzungumza, kutoa maneno kwa mdomo tu, lakini kuyazingatia inakuwa ngumu. Na wazungu walisema ya kwamba action speaks louder than words. Ndio maana Wakenya wamejitokeza kuandamana ili kushinikiza wale ambao waliowateka nyara vijana wale waamue na kuwaachilia huru. Familia zinalia. Haiwezekani familia zile kuvuka mwaka wakati familia zingine zinapoendelea kusherekea mwaka mpya siku ya Jumatano, na wao wako gizani, hawajulikani waliko. Naomba amani katika taifa letu la Kenya, heshima ikaweze kudumishwa, na tunaomba wale waliotekwa nyara waachiliwe huru. David Maraga, Ni jaji ali, yani ni jaji alikuwa jaji mkuu na aliweza kufutilia mbali uchaguzi uliofanywa mwaka 2017 wakati uwazi inadaiwa haukuwa pale, na yeye amejiunga, kumaanisha ameona kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya ni tofauti ikilinganishwa na enzi za kale ama katika katiba ambayo tunatumia sasa hivi. Sio vizuri kuwaweka gizani familia zingine kwa kuteka watoto wao nyara. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, nashangaa sana, hata nashindwa cha kuongea. Natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ladies and gentlemen, let's meet in the next video. Bye bye. Remember to give us a like. Please, please. Bye bye. Be blessed.